Nimemweleza huyu ndugu yangu Barasa ya kwamba sasa hii hospitali kwa sababu ni kubwa, aniwachie, inatoshana na mimi, nitengeneze, nimalize, ndio watu wa Kakamega wapate hospitali level 6 ambayo itashughulikia mambo ya matibabu ya watu wa Kakamega na Western Kenya. Nyinyi mnanielewa? Hii hospitali ni hospitali kubwa na inatoshana na sehemu hii ya Western Kenya. Hii hospitali itasaidiana na zile hospitali zingine referral kama ile ya Moi Teaching kule Eldoret, kama ile ya Jaramogi Oginga Odinga hapa Kisumu. Sasa hii ndio itakuwa hospitali kubwa ya watu wa Western Kenya. Sawa? Na mimi nataka nimwambie yule mtu ambaye tumempatia kandarasi, si ndio? Mimi nataka nikuje hapa mwezi wa 11 nifungue hii hospitali ikiwa iko tayari. Sawa? Tumeelewana? Tumeelewana? Hii hospitali nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 kukamilisha hii hospitali mahali ilivyo. Alafu pia nimekubaliana na Bwana Barasa vile tutaweka equipment kwa hii hospitali. Wale watu wake CC wa afya ama health na wale wengine wote waanze kupanga taratibu ya the equipment that is required so that through our next program we can begin to source for the equipment that will be used in this facility, because universal health coverage will be a reality if we have the facilities, if we have the hospitals with equipment, with the capability to undertake every health requirement of the people of Kenya, especially for this facility, the people of Kakamega. Tumeelewana jameni? Na nimemwambia bwana contractor hapa, mimi nataka nione vijana 1,000 wanafanya kazi kwa hii hospitali, si ndio? Apange vizuri so that we can attack this job from all sides. Tuhakikisha kwamba kila sehemu ya hii mjengo inaendelea so that we can complete it in time. Hatutaki afya iwe ni starehe ya watu matajiri na walio na pesa na walio na kazi. Tunataka afya kulingana na katiba ya Kenya iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na kazi asiwe na kazi, awe na pesa asiwe na kazi, maskini na tajiri, sisi wote. Katiba ya Kenya inasema kila mwananchi ahakikishe, serikali ihakikishe kila mwananchi anapata afya ya hali ya juu, and that is what we must do. Na ndio mimi nawashukuru hawa CHPs, hawa community health promoters, ndio our frontline soldiers, wale mashujaa wa kipaumbele wanatusaidia katika vijiji kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anahamasishwa kwa mambo ya afya. I must commend CHPs, they are our greatest warriors against matters to do with diseases in Kenya. Sawa sawa. Na vile tulikubaliana tutalipa pesa yenu kama national government. Mimi nashukuru Barasa, hata na yeye analipa sehemu yake. We are one team, tunashirikiana pamoja.
Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa mimi nakushukuru kwa ziara yako ya maendeleo kwa sababu umekuwa hapa kwa siku 4. Leo nakushukuru sana vile umekuja kuzuru project yako ya level 6. Hawa na Kakamega jana ulikuwa na siku yao ya kuongea, na sisi kama viongozi nataka kuhakikishia kwamba Vile unajaribu kuunganisha Kenya mzima. Hapa Kakamega nitakuwa mstari wa mbele ili viongozi tutembee pamoja. Na viongozi wote ambao wamechaguliwa tufanye kazi kwa heshima. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuhakikishia hawa wana Kakamega tuko nyuma yako bako kwa bako. Kakamega hoye! Mwisho, mimi nataka kuuliza wana Kakamega, muko tayari?